Lakini la tatu, kwenye upande wa accreditation unatakiwa ujue tu, je, the intake ipo? Hivi unajua kuna baadhi ya vyuo vikuu intake yao ni January, but they are recruiting students August, but the intake is January, but they are taking recruitment for August. That's wrong. Sasa visa counselor can ask that specific, which intake are you going to join? The intake unaokwenda kujoin, I think maybe on August I will leave. How? Intake based on your admission inasema ni January. Why you want to go to August? Kwa nini? Wanafunzi tunaelewana? Jamani wanafunzi tunaelewana? Why we choose this university? Tunaangalia university based on facility. Hapa kwenye facility tunaangalia ninakwenda kujoin course ya medical laboratory. Is there any historical background inakwambia kuna laboratory? Hizo lab zenyewe zipo? Hii laboratory course wameitambua? The facility, je, kuna accommodation? Wewe ni international students, you need to be very careful where you will stay. Sasa visa counselor anaweza kukuuliza, where do you plan to stay? University, university. Ah, okay. Do you have any evidence kwamba university is ready to take you? Huna. Hujalipa accommodation, huna confirmation document yoyote kwamba university will give accommodation for you. Huna. The answer always from the students is silence. When you ask them something hawajui, wananyamaza. Ukinyamaza maswali yake matano, that's visa disqualification. Kwa sababu you are not so sure. Doesn't really mean wewe huna bank statement. No, thank you. Bank statement is there, admission is there, visa letter is there, university is recognized, but the interview umefail to answer any question. Sasa yafanyeje? As a visa counselor, he will refuse. Atasema okay, thank you, go back. Halafu tunapokuwa tumepata refusal, we come in town and complain. This embassy is not good. This embassy is not fair. This embassy, they don't like us because we are African. Who told you it's all about your African? It's a requirement. You are not, haujakamilisha requirement, unaenda ubalozini, hujui unaenda kujibu nini, halafu ukiulizwa maswali unafeli, halafu ukifeli unakuja unalalamika, serikali mtusaidie, tunanyimwa visa. Sasa unanyimwa visa, si ilitakiwa requirement? Kikao hiki ndio sababu yake, ndio maana yake, tuchambue requirement na tujiridhishe kama zimekamilika. Wazazi mjue, wanafunzi wafahamu. Lakini namba 5, kwa nini tunakwenda? Wakati mwingine tunaangalia environment. Inawezekana chuo ninachokwenda kulingana na environment yake ni tofauti na environment zingine. Maybe katika upande wa environment, maybe katika wakati wa environment, personally ninatamani niwe kwenye in campus accommodation and I don't want to stay off campus accommodation. Accommodation is there, but katika environment ipi? Maybe natamani in campus accommodation. Maybe mimi ni mwanafunzi ninayependa sports. Just sports ground unazozitaka inaweza kuwa ni sababu ya kukutofautisha kwenda chuo hiki na chuo hiki. Mimi ni mchezaji wa tennis. Mimi ninapenda kufanya michezo. Mimi ninapenda kujiendeleza kwenye michezo. Nimechagua aina hii ya chuo kwa sababu Achana tu na neno elimu yangu kuipata pale, lakini at the same time ninaweza nika develop other curricula zingine mule ndani, activity. Ninataka kucheza, ninataka kushindana, ninataka kukimbia, mimi ni mtu wa kufanya hivi, ama mimi ni mtu wa gym, napenda kwenda gym and I can see the university kuna gym facility. Sasa that is out of academic. Kuna vitu vinamfanya mwanafunzi apende chuo hata kama sio ile kozi, lakini kuna vitu associate ya kozi anapenda, ana uwezo wa kuvitofautisha hivyo vyuo. Kuna mwingine anasema, "No thank you, for me it's only ranking, for me it's only ranking." Kila mwanafunzi anachagua chuo kulingana na interest yake kwa wakati huo. Mwingine anasema mimi ni ranking tu, university ninayokwenda nimeiona iko katika top 10 best university in Ukraine, that's all. Umeona environment, I don't care about the environment as long as the ranking is top, it's enough for me. How they will reach that ranking if they are not good, finish. Mwanafunzi huyo akachagua chuo kwa sababu ya ranking.